Kocha wa Yanga amepigwa faini ya 500,000 na mechi 3 nje kama kocha ambaye amezoeleka kukaa kwenye benchi, yani hata kaa kwenye benchi la Yanga ndani ya mechi 3. Hii unaizungumziaje kukuzozana na waamuzi kwenye mechi dhidi ya Ihefu?
Kinamna moja au nyingine kwa Profesa Nabi ni kawaida yake, huwa ana panic sana. Sijajua kwamba ile ni weakness yake. Unajua kila mwanadamu ana weakness yake. Inaweza ikawa labda Profesa Nabi ile ni weakness yake endapo akiona matokeo hapo vizuri au akifungwa. Sioni kama yule ingekuwa ongoza goli tatu angeenda akagombana na marefa au labda akagombana na lineman. Ile mechi niliangalia alipanic sana baada ya kuona labda hivi rafu ndogo ndogo zinazochezeka na watu wakipoteza muda, alikuwa na panic sana, anapiga kelele. Ilifika time anagomba kabisa, anagombesha nini wale yule kemisa. Kwa hiyo kile kinamna moja au nyingine ni si tabia nzuri, na kwa kocha kuna protocol zao lazima azifate, kuna mipaka yao lazima aifate. Kwa hiyo inaonekana kwamba yule alivuka mipaka na kuwaharasi wale makemisa. Kwa hiyo lazima adhabu impate. Ndio maana kwaona kapigwa adhabu ya mechi 3 na faini ya 500,000.
Sasa Luzinho, kama kocha ameonewa asilalamike, asiwalalamikie marefa.
Kuna kulalamika lakini kuna kupita kiasi. Kulalamika uruhusiwi. Unaweza ukagombana na wachezaji wako, unaweza ukamwarasi kocha, lakini hairuhusiwi kwamba yeye kishafanya maamuzi, hairuhusiwi wewe ukafanyaje ukapigwa fanyaje ukapigwa kelele, yani labda ukaenda kumpiga kelele refa au ukadili na kemisa, unamtoa kwenye nini, kwenye mchezo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho katika kanuni hairuhusiwi, si Tanzania, hata nchi za wenzetu hairuhusiwi kabisa. Unaona kabisa mara nyingi ilikuwa hata akina Arsene Wenger walikuwa wakifanya wakigomba sana, wanapigwa red card, anakaa juu kule mechi 3, anakaa chini. Ile ni discipline, kama tunavyosema discipline ndani ya uwanja. Mchezaji kutukana au kumpiga mwenzake au kufanya jambo la kumgombesha nini, anaweza kupigwa kadi ili kurekebisha discipline, kwa sababu mchezo wa mpira unahitajika discipline. Hata yeye mwenyewe kocha anahitajika sana discipline. Kama kocha ingekuwa wachezaji wake nao wanamgombesha, wanamkemea, yeye asingekubali hicho kitu, angemweka benchi mchezaji au angemsimamisha. Kwa hiyo hicho ni kitu ni kawaida, kama anavyochukuliwa kwa wachezaji wake, na yeye achukuliwe vile vile katika waamuzi. Anatakiwa waheshimu, kwa sababu wale ndio wanafanyaje, wanauendesha ule mchezo.
Yanga mechi 3 pasipo kocha mkuu kwenye benchi. Yanga ametoka kupoteza mechi na Ihefu. Mechi hizo 3 Cedric Kaze anakaa kwenye benchi. Cedric Kaze anakuwa hana historia nzuri zaidi Yanga yeye anapokuwa kama kocha mkuu, kwani akiachiwa kijiti kile cha kocha mkuu kukaa yeye kwenye benchi. Unaizungumziaje Yanga kwenye mechi hizo?
Nikirifaa msimu uliopita hivyo hivyo, kulikuwa siku kulitokea kosa gani vile, Cedric Kaze akaachia hivyo hivyo, akaachia mechi kama chini ya 2 si ni 3. Matokeo yake yakuwa mazuri, alikuwa na draw na mambo alikuwa anaenda ovyo ovyo, draw zilikuwa nyingi. Mwisho wa yote kuna mechi moja alicheza na Ruvu Shooting Kigoma. Waliwafanyia hujuma tu Ruvu Shooting, lakini walifunga goli wakalikataa. Ile mechi ikatoka bila bila. Kocha alikaa Cedric Kaze. Kwa hiyo yani kwa namna moja au nyingine Cedric Kaze ana ile muendelezo mzuri sana akiwachaga timu. Sijui kwa msimu huu anaweza kaa akajirekebisha, lakini pia ukiangalia nini Yanga ana mechi ngumu ngumu nazo. Tanzania Prison sio timu ya kitoto, nayo iko chini kwa sababu yeye alifungwa na timu ambayo alizarau EF iko chini, lakini pia ikamfunga. Ana Namungo, na ukiangalia pia kuna mechi za FA hapo katikati. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba kutakuwa na urahisi, kwa sababu kocha kama kocha mkuu ana mbinu zake. Unajua kocha anapokuwa kwenye benchi wale wachezaji wanapata morali fulani, alafu kuna ile kukemea fulani, kuliko kocha yuko juu anapiga simu tu bwana, badilisha hivi, hakuna ule intention inakuwa ipo, lakini si 100% kama vile akiwa yeye mwenyewe. Hivyo yani.
Kwa unaweza kusema kwamba Yanga anaweza mechi hizo kuna lolote inaweza kutokea hapo.
Lolote linaweza kutokea kwa sababu this is football.
Wajipange kisaikolojia wananchi.
Kabisa. Na hivyo ukiangalia wachezaji wao wengine mainjury yao kama leo kuwepo. Kwa hiyo ndio hivyo, waangalie tu, watulie, waangalie namna timu itakavyokaa kisaikolojia na morali waongezee, mashabiki wasipanic. Lakini wakipaniki tu watawavuruga na watawatoa kwenye reli. Na ukipigwa mechi mbili hapo, Simba naye yuko hapa anaemea, anataka pointi ngapi akaijuu kileleni, itakuwa si nzuri kwa upande wa Yanga.